Lakini unaanza kukiri neno la Mungu.
Mugabo ugatangura kuvuga ijambo ry'Imana, kwatura ijambo ry'Imana.
Yule mtu ambaye amekuja kwangu akaniambia nimefunga, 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 dhambi imekosa kutoka.
Ujya muntu yaje iwanjye ambwira ati: "Narisonzeshe, narisonzeshe, mbwa icyaha cyanase guhera."
Nikamwambia usifunge tena.
Nambwira ati: "Ntuse kandi kwisonzesha, genda ugire uko."
Uende ufanye hivi. Kila asubuhi ukiamka
Mu gitondo iyo uvyutse uvuga ati: "Je ndi umweranda, je ndaje, Yesu yaranyogeje ibyaha vyanje, yaranyogeje n'amaraso yiwe, ndafise inkomezi ku bw'icaha.
unasema mimi ni mtakatifu. Yesu ameniosha damu. Ameniosha na damu yake. Nina nguvu juu ya dhambi. Dhambi haina nafasi ndani ya maisha yangu.
Icaha na place gifise mu buzima bwanjye."
Amen.
Amen.
Ukiongea hivyo wiki mzima,
Nuwavuga ivyo,
ukiongea hivyo kwa wiki mzima,
nuwavuga ivyo indwi yose,
dhambi itakwenda kuona inakimbia.
icaha kikikubona kiruka.
Lakini wewe unaongea ongea dhambi,
Mugabo ukaguma uvuga icaha gusa,
unaongea ongea dhambi juu unaifanyaga.
uguma uvuga icaha kubera ugikora.
Lakini sisi tunaongea mambo ya kuhubiri,
Gato tuvuga gusa iby'ubutumwa bwiza,
mambo ya kupata pesa,
ibintu byo kuronka amahera, ibintu byo gukiza abagwara, ibintu byo gutera imbere.
mambo ya kuponya watu, mambo ya kusonga mbele. Kwa sababu dhambi tu, hiyo ni primaire, maternelle kwanza.
Kubera icaha kirari inyuma muri maternelle.
Hiyo ndio jambo la kuanzia kama umeokoka.
Icyo cyo kintu utangura kumenya iyo ukijijwe.
Waibrania mlango wa 6 nazungumzia hivi.
Abaheburayo igice cya 6,
Waibrania mlango wa 6 nazungumzia mambo hayo.
Abaheburayo 6 aravuga ivyo,
Nazungumzia kuhusu mambo primaire ya wokovu.
aravuga ku vyerekeye ibintu vy'intango vy'agakiza.
Mojawapo ni kuacha dhambi.
Kimwe cyavyo no guheba ivyaha.
Na ukiona kanisa watu wanahubiri dhambi sana,
Rero ntiwabona abantu mw'ishengero basigura ivyaha cyane, abantu baba bakora ivyaha cyane
watu wanafanya dhambi sana, kwa maana imani huja kwa kusikia.
kubera ukwizera kuza mu kumva.
Sasa hizi nikianza kuambia mambo ya dhambi sana mtaenda kufanya,
Rero natanga kubabwira ibintu vy'ivyaha muca muja kubikora, mbwa sinifuza ko mukora ivyaha.
lakini sitaki mfanye dhambi. Kwa hiyo nawaambia mambo ya utajiri, nawaambia mambo ya uponyaji, nawaambia mambo ya kumpenda Mungu, nawaambia mambo ya kuabudu Mungu, nawaambia mambo ya hope na tumaini.
Rero ndababwira ibintu vy'ubutunzi, ibintu vyo gukira, ndababwira ibintu vyo gukunda Imana, ndababwira ibintu vyo gushira Imana hejuru, ndababwira ibintu vyo kwizera.
Na wakati unachukua hayo,
Rero igihe rero wakiriye ivyo,
dhambi haina nafasi ndani.
rero icaha kigira ikibanza.
Tingiza jirani yako, mwambie nina ahadi.
Mubwire mugenzi wawe ko ufise isezerano.
Dhambi haina nguvu juu ya maisha yako.
Icaha nta nkomezi gifise mu buzima bwawe.
Mwambie nina ahadi.
Mubwire: "Ndafise isezerano.
Dhambi haina nguvu juu ya maisha yangu.
Icaha nta nkomezi gifise mu buzima bwanjye."
Hebu tingiza jirani yako huko nyuma.
Kora mugenzi wawe inyuma, mubwire: "Icaha nta nkomezi gifise mu buzima bwanje."
Mwambie dhambi haina nguvu juu ya maisha yangu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na tuna ahadi
Kandi turafise amasezerano yo gushirwa hejuru.
ya kuinuliwa.